Huu ni upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije, na kama hii ni mvua ya huzuni, basi wewe mwamvuli wangu, na kama hii ndo maana ya ukame, haya machungu najua mwenyewe, nisaidie mwanao, msaada wangu ni wewe pekee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa darasa zangu, mwanafunzi wangu, baba zangu, mama zangu, ndugu zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu, nikiwa na matumaini ya kwamba leo bukheri wa afya, nyote mko salama. Leo nimeamua kuzungumzia mti huu. Mti huu unatofautiana majina kwa eneo ambalo kwamba mtu yupo, lakini mti huu jina maarufu unaitwa mtiriri, na Wamijikenda Magiriama wanauita mterere. Mti huu una maajabu makubwa sana, hasa tukianza kwa matatizo labda ya homa, kuumwa na mabega, kuumwa na mwili, uchovu, labda wewe ni mbeba zege ama wewe ni mtu wa kukorogea. Ukimaliza shughuli yako unasikia uchovu jioni, basi unaweza ukachukua mti huu kisha ukajifukiza. Utachukua mti huu kwa kuvunja matawi yake, kaweke katika sufuria, weka jikoni, funika juu, uache uchemke. Kisha ukishachemka, hali ya kuwa unatoa mvuke mkali, epua. Ukishaepua chini, inshallah, chukua shiti kubwa ujifunike, kisha utoe kile kitu ambacho kwamba utakuwa umefunikia kwa juu. Kaa kwa muda wa dakika 10, ikiwezekana kaa kwa muda wa dakika 15, ama ikiwezekana zaidi, kaa mpaka ule mti huu umekaa ndani, umejifunika shiti yako vizuri. Chukua kijiti utie katika sufuria yako, uwe unasumbua sumbua kidogo yale maji na yale matawi ambayo kwamba utakuwa umeweka pale, ili mvuke uwe unatoka kwa hali ya nani zaidi. Kwa hivyo inshallah, ikiwa una tatizo hili unaweza ukajitibia kwa kutumia mti huu. Nishauzungumzia mti huu katika kulitiririsha jambo, ima una kesi, ima mkeo ya kusumbua, ima mumeo ya kusumbua, na unataka kumtiririsha akusikilize, si kwamba umkalie uweze kufanya mambo ya kishaitani ama ya kinani. Hapana, wewe unataka kumfanya kwamba muwe mnasikilizana nyumbani. Nafikiri nishazungumzia tayari katika episodi ya kwanza. Ukilitaka hilo somo katika episodi ya kwanza, sasa hivi tuko katika episodi ya pili inshallah, na tuna yoyoma, tunaendelea kuzungumzia ama kupata faida za mti huu inshallah. Kwa wanafunzi wangu, stay tuned, bado nitazungumzia tena mti huu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nawatakia siku njema inshallah.